Amen. Na Mungu akubariki sana. Wewe hapo, narudia hili kila siku na nitasema kila siku, sio mtu wa kawaida, ila kuna kitu kimejificha na ndio maana umekuwa kawaida. Amen. Siku ukigundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ndipo utanyanyuka na kufanya vitu ambavyo wanaovifanya sio wa kawaida. Haleluya. Kusudi alilonalo Mungu juu yako ni kubwa sana. Unamwaibisha Mungu kwa sababu ya kulala kwako. Amen. Mwambie jirani yako unamwaibisha Mungu kwa sababu ya kulala kwako. Mawazo ulionayo, amen, mawazo yako ulionayo kichwani ambayo yanakuambia unateseka, sorry kwa kusema hivi, ni upotevu wa akili, kupunguka. Nimeomba msamaha, si ndivyo? Sije mkasema apostle katutukana. Narudia tena, mawazo ulionayo ya kwa nini haya yananitokea, mawazo ulionayo kwa nini mimi sitoboi, uko na yani, ni mtu uko hapo, ni kwa sababu kuna sehemu ya uwezo wa akili yako umepungua, and that's why unashindwa kujua na kupata majibu ufanye nini. Amen. Unashindwa kujua ufanye nini ili utoboe. Lakini leo nataka nikufundishe kwa nini unatakiwa kujitenga kwa ajili ya Mungu. Amen. Siku utakapoanza ya maisha ujitenge, kuna kitu kitatokea. Yesu Kristo alipotazama ndani ya mioyo ya watu akagundua kwamba hawa watu wanataka kunibadilisha, kunitoa kwenye kusudi. Aliona hamna haja ya kuongea nao. Aliona aingie sehemu ajitenge, aombe ili aondoe mawazo ndani ya mioyo yao.